Habari za wakati huu, na moja kwa moja tunaenda kukusogezea kile ambacho kilichojiri pale mahakamani katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambapo kesi hiyo imepangwa kusikilizwa siku ya leo kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam. Kufuatia ukurasa wa mwanaharakati Hilda Newton, yeye ameandika update zote ambacho kila kitu kinachoendelea pale mahakamani katika kesi inayomhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tangazo la kwamba waandishi hawaruhusiwi kurekodi na watu wasitumie simu zao limetolewa karibuni mara 10 humu ndani. Uoga kuhusu kesi hii kuwa wazi kwa umma ni kwamba ni mkubwa sana. Uoga kuhusu kesi hii kuwa wazi kwa umma ni mkubwa sana. Sijui kinachopangwa kufichwa ni kitu gani. Maandalizi ni makubwa sana hapa. Toka nianze kufika mahakamani sijawahi kuona kesi imewahi kuwa na maandalizi makubwa kuzidi hii ya leo. Mara walete maji, mara walete vitabu, makaratasi, mara vipaza vya sauti vikaguliwe. Aise, yapo maigizo mengi humu ndani. Acha tuendelee kusubiri. Mawakili waliitwa kwa jaji na wameshatoka wa pande zote mbili, jamhuri na utetezi, wote wapo ndani ya mahakama. Aliingia msaidizi wa jaji akatoka tena. Askari wa magereza kama kawaida yao, kwa haraka haraka nikiwahesabu wako zaidi ya 200 kwenye jengo hili la mahakama. Tena wale KMKM, kikosi maalum, kofia za kijani. Kama kawaida yao wamejifunga sura zao kininja, hawaonekani kabisa. Msajili wa mahakama anaitwa Elia Kinana, leo anahangaika sana, yupo anazunguka muda wote kuweka mambo sawa, ingawa sijui ni mambo gani, alafu huku ameweka emoji za kucheka. Upande wa utetezi umeongezeka wakili Emmanuel Ukashua ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa mawakili vijana Tanganyika. Ameongezeka na wakili mwingine wa vijana wasiopungua 10 ambao sijajua majina yao. Hawa sijui watakaa wapi, maana mahakama imetapika hapa, hata pa kukanyaga hakuna. Tukipata majina yao tutawaletea hivi punde. Naona karani wa jaji anatoa tangazo la simu tena kuwa simu zinatakiwa zizimwe. Watu wamechoka kusikia hata hilo tangazo lake, maana kila baada ya dakika kadhaa anakuja hapa kusema simu haziruhusiwi, mara waandishi wa habari hawaruhusiwi kurekodi. Amekuja askari tena kutoa tangazo tena la watu kuzima simu. Amezomewa na raia leo, sijui nini kitakachoendelea. Toka saa 3 asubuhi tangazo la kuzima simu limetolewa. Hii ni kitu cha kutafakarisha sana. Tukianza sehemu ya kwanza ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tayari ameingia akiwa na vibe kubwa sana. Majaji pia wameingia. Kesi hii itasikilizwa na majaji watatu wa Mahakama Kuu na wao pia wameshaingia. Nitawapa majina ya hawa majaji watatu. Wa katikati yuko bize kuandika, hawa wawili wengine wa pembeni tunaangaliana nao uso kwa macho. Kesi haijaitwa bado, jaji anateta kidogo na mwenzake, anawasha kipaza sauti, anasimama karani, anasema criminal case number 1960 mkwaju 2025 Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Anasimama na Solo Kaituga, wakili wa serikali. Tupo pamoja na Jacob Mrema, Twahibu Isa, Moses Kahima, Harrison Lukosi, Cuthbert Mbilingi na Winaya Kasala. Hao ndio mawakili 7 wanaowakilisha Jamhuri mbele ya mahakama hii.
Mshtakiwa yupo, naomba upande wa utetezi waweze kujitambulisha. Anasimama mwanadada anasema, naitwa Neema Saruni, ni wakili mdada mrefu, ana nywele nyingi. Hapa ametaja muonekano wa huyu wakili. Namwakilisha mtuhumiwa aliyopo mbele ya mahakama hii tukufu. Kilishi huo kwa mujibu wa pro bono, na nilipata wasaa kumuona mteja wangu nikakutana naye. Naomba mahakama inipatie nafasi niweze kuelezea. Watu wanashangaa, ngoja tuone sasa. Jaji anaandika kidogo. Naambiwa kiutaratibu kesi kubwa watuhumiwa hupewa mawakili na mahakama. Ngoja tuone. Hapa ametaja utaratibu ambao huwa unaendelea mahakamani, kwani kesi yoyote kubwa huwa mtuhumiwa anapatiwa wakili. Jaji anasema ngoja kwanza upande wa mashtaka waseme kesi inakuja kwa hatua gani. Katuga anasimama, ilikuja kwa ajili ya PH na sisi tuko tayari. Kabla ya kuendelea na shauri hili, Katuga anasema upande wa jamhuri ulikuwa na konselni kadhaa, kama tutapewa nafasi ya kueleza. Tuko tayari na pia taken na PH ipo tayari. Jaji anamwambia subiri kwanza, anaandika kidogo. Anasimama Neema Saruni anasema tumewasikia wakili wa serikali Katuga, lakini lipo suala la uwakilishi wangu, ikipendeza mteja wangu apewe nafasi. Jaji anasema wewe kwanza uliwasiliana na mteja wako? Akasema hatujawasiliana, mwenyewe hayuko tayari nimwakilishe. Tulianza kushangaa mbona anasimama wakili ambaye hatumfahamu wakati akina Mzee Mpoki wapo. Moja kwa moja anaanza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Anasema nawashukuru majaji kwa kunipatia mawakili, pamoja na kwamba mimi sikumuomba na sikumfahamu wakili Neema Saruni. Alikuja mwenyewe kuniona kwenye gereza la Ukonga, alijitambulisha na kunambia yeye ndiye aliyepewa jukumu hilo. Nilifurahi kwa yeye kufanya hivyo, walifanya vizuri sana. Pia vile vile Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameipongeza mahakama kwa kumpatia huyu wakili. Sasa Mheshimiwa Jaji alivyokuja kunieleza, nilimjulisha kuwa kwenye kesi kubwa kama hii ambayo ni kosa kubwa kuliko yote kwa mujibu wa ibara ya 28, kwenye kosa linaloshitakiwa na kusema maneno kwa kusema maneno, kosa la aina hii nitajitetea mimi mwenyewe, kwa sababu inabidi tuambiwe na nchi hii, ukisema maneno yasiyowapendeza watu fulani fulani anaweza kuhukumiwa kifo. Kwa sababu hiyo nikisema nitajitetea mimi mwenyewe. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameanza kwa kujielezea kama hivyo, kwani yeye mwenyewe anaweza kujitetea yeye mwenyewe, na kesi hii hahitaji wakili yoyote, bali anajitetea yeye mwenyewe. Anaendelea kwa kuzungumza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa kuendelea kwa kusema, mimi niliyesema hayo maneno nitajitetea na niwasikilize hao wanaosema nimefanya uhaini kuwa nimetenda makosa hayo. Naomba pia mfahamu, kabla ya mahakama hii haijaniteulia mawakili toka tukiwa Kisutu, sijawahi kuwa na upungufu wa mawakili zaidi ya 50 na baadhi yao wapo hapa hapa leo. Niliwaambia mambo ambayo nimesema haya, kweli kesi kama hii sitataka mtu anizungumzie. Nilisema hivyo toka Kisutu na tuelewane. Nafahamu uzito kesi kama hii, waheshimiwa majaji, anayeshtakiwa ana haki ya kuwakilishwa Na mawakili, hata kama ana uwezo, mahakama itamtafutia mawakili wa kumsaidia. Mimi uwezo ninao, suala la kwamba sina uwezo hilo alipo, mimi uwezo ninao. Pili, watu wanaostahili kuwekwa mawakili ni wale ambao watakabiliwa na makosa makubwa na hawawezi kujitetea wenyewe. Mimi nina uwezo wa kujitetea mwenyewe. Mimi ni wakili wa mahakama hii kwa miaka 23 hadi leo bado nipo kama wakili. Nimefanya kazi ya wanasheria huu wa 31. There is no question whatever to defend myself. Nitajitetea mwenyewe kwa sababu this is unlimited test. Huu ndio mtihani mkubwa kwa mfumo wetu wa kisheria. On this day, kwa heshima zote, I will take full responsibility for myself. Nitaweza tu on the best of my ability. This is about my life. I will defend myself to the fullest. Naomba niseme jambo kuhusu hilo jopo la mawakili toka Kisutu. Naomba katika kesi hii waendelee kuwepo, wasaidie kwenye research, maana gerezani hakuna mtandao, hakuna library kule. Waendelee kuwepo ili wanisaidie nijitetee kwa ukamilifu, na kama hilo litawapendeza nitafurahi kama watatambulishwa pia. Hata huyo wakili Neema Saruni atabaki yeye awe sehemu ya jopo hilo la mawakili watakaonisaidia kufanya research. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yeye hajamkataa huyu wakili ambaye aliopewa na Mahakama Kuu, bali amemkubali, lakini hakumkubali mazima, ila ameomba wale mawakili ambao wapo na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na wao wawepo tena, ikiwezekana watambulishwe kabisa. Majaji wanaandika kidogo hapa. Katuga anasimama anasema, tumefuatilia mwenzetu ameshtakiwa pamoja na wakili wake. Kwa mujibu wa kifungu cha 329 cha sheria mwenendo wa jinai, kutoa haki kwa mshtakiwa kuwa na uwakilishi kwenye kesi inayomkabili. Ingawa haki hii sio ya lazima, busara ya mahakama ilimpa wakili kwa ridhaa yake. Anaiambia mahakama hii kujitetea yeye mwenyewe. Kwenye hii hoja kujitetea mwenyewe, kwa kuwa anasema ni mbobezi wa sheria, hatuna pingamizi katika hilo. Lakini upande wa jamhuri unasita kukubaliana kwenye hoja ya kuwa ana mawakili ambao watamsaidia kufanya research na watambulishwe. Hatupingi hao kumfanyia research, lakini tunapinga wao kuingia kwenye rekodi. Hilda Newton akaendelea kwa kuandika kusema, huyu baba ana wivu, hata watu kuwatambulishwa tu atazani wanamtambulishwa kuna kitu kitapungua kwenye mwili wake. Pia vilevile akaika emoji nyingi sana za kucheka. Anaendelea, pale kunapokuwa na kesi pande mbili, lazima wakili apate nafasi ya kuwa mtu anayemwakilisha, hawa wasitambulishwe kabisa. Jaji anaongoza jopo la majaji na Mheshimiwa Dunstan Ndunguru. Huyu Katuga anaongea, watu wana hasira naye kama wanataka kupasuka hivi, sijui hata huyu ndugu anamtafuta nini. Kuna mambo watu wanashangaa kwa nini amekuwa na akili kama za mkaanga sumu. Wanatetea jambo mawakili wa serikali. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu unasemaje? Unasema mimi sina shida hata tusipowatambulisha, tuendelee kwenye mambo ya msingi. Nilizani ni jambo dogo lisingekuwa na nongwa, kama wenzetu wameona ni nongwa, basi tuendelee kazi. Leo mimi sina shida yeyote. Hapo amemalizia kwa kuongea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amefunga ukurasa kama ifuatavyo. Tena anakaribishwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, anasema kwamba sina pingamizi na maelekezo ya wakili wa serikali mkuu. Kwa nini nimeleta hizi hoja mbili? Moja, tarehe 4 mwezi wa 9 2025 nililetewa moja, tarehe 4 mwezi wa 9 2025 nililetewa Samsons kuwa nitasomewa mashtaka leo kuyajibu. Sasa kwenye shauri kama hili kifungu cha 291 kwenye mabano 1 cha CPA kinasema ambapo taarifa ya information yaani charge sheet haionyeshi kosa na haiwezi kurekebishwa kwa mujibu wa kifungu cha 294, basi mahakama ina mamlaka ya kufutilia mbali na hayo immediately kabla ya mshtakiwa kujibu mara tu baada ya kusomewa hilo shtaka. Mbili, naelewa concern kwamba kuna suala la mamlaka ya mahakama hii kusikiliza suala la judicial linapaswa kuamuliwa mapema. Nachoweza kusema mimi nilikuwa nimejiandaa kwa hoja zote mbili kwamba kuna kesi hapa au mahakama hii ina mamlaka. Mimi niko tayari kwa lolote kati ya hayo. Mahakama iamue tuanze na lipi kati ya hayo mawili. Mtanieleza. Hayo makosa ya uhaini mara moja moja katika maisha ya binadamu. Kwa mara ya kwanza mwaka 1983 ndiyo kesi ya kwanza ya uhaini, kesi ya R vs Katibu Gandi, na kabla ya hapo ilikuwepo kesi ya uhaini ya kwanza mwaka 1970. Hii yangu ni kesi ya tatu ya uhaini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi kama hizi zinaweka msingi wa kisheria katika sheria. Kwa sababu hiyo mahakama hii kama italizia kujibu swali la hivi hati ya mashtaka ya makosa ya uhaini inatakiwa kuweje? President nzuri na kubwa sana. Kidogo hapa Antipas Lissu ameongea kwa Kiingereza, watu wamekaa kimya huku kesi ikiwa inaendelea. Pia vivyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa anaendelea kuongea. Kama mahakama haijapanga fursa ya kuangalia jambo hili kuhusu makosa ya uhaini, na ombi langu ni hilo. Ishu ya J na ishu ya hati ya mashtaka kama iko kihalali. Tufanye hiyo kazi ili tuweke kumbukumbu sawa na kwenye rekodi hiyo, na tufanye kazi ili tuweke kumbukumbu sawa na rekodi hiyo. Tufanye kazi ili tuweke kumbukumbu sawa na rekodi hiyo, itakumbukwa na dunia nzima kwamba Mahakama Kuu iliamua nini kuhusu mambo haya makubwa mawili. Hata sisi ambao mimi na ninyi hatutakuwepo, mambo haya yatakumbukwa na vizazi vyote. Asanteni. Majaji wanaandika na kuteta kwa pamoja. Leo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuja kama anabembeleza hivi, lakini nasikia ladha ya hii misumari. Anatumia staili moja ya neno wa Simba mwenda pole ndiyo mla nyama. Anainuka Kituga anasema sasa huyu ni wakili wa upande wa jamhuri. Anaomba Rojoinda, anapewa nafasi, anasema alichoamuliwa mshtakiwa, alichomuelewa mshtakiwa ni kuwa anainuka Kituga anasema alichomuelewa mshtakiwa ni kwamba kuwa anakubaliana na maelezo yetu. Wao wanachoamini mashtaka yakipingwa kwenye mahakama yenye mamlaka kwenye, anasisitiza aliamuliwa suala la jurisdiction, halafu ndiyo tuanze kujadili suala la uhalali wa mashtaka. Majaji wanaandika bila shaka kiongozi wa japo majaji watatu ambao ni Jaji Dunstan Ndunguru anatoa maelekezo kuwa tunaendeleaje mbele. Mahakama imetulia sana, wananchi waliopo sehemu ya chini na wa juu kule gorofani wote wako makini sana kufuatilia hili shauri. Kesi ina mvuto sana. Kuna namna watazamaji wakimwona Katuga anazungumza ni kama wanavurugwa sana. Ngoja tuwasikilize majaji watasemaje. Amemaliza Katuga, Jaji Ndunguru amesema suala la jurisdiction ni suala la kisheria. Kwa hiyo tuanze na suala la jurisdiction, halafu baadaye ndiyo tuendelee na suala la uhalali wa hati ya mashtaka. Anasimama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kuendelea na suala hilo. Lissu anasimama anasema ameleta pingamizi kuwa mahakama hii haina mamlaka kivipi kusikiliza kesi hii. Mheshimiwa Tundu Lissu anaanza kwa kusema, taarifa hii niliyoitoa nilishaitoa mapema huko nyuma, hasa hasa mahakama ya Kisutu. Naomba niibadilishe hiyo hoja kidogo sana. Hoja yangu isomeke: mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hii kwa sababu ya makosa mengi makubwa yanayoonekana kwenye uso wa rekodi ya mahakama ya kudhibiti Committal Court, yaani ile mahakama ya Kisutu. Makosa haya yamehalamisha uratibu wote wa Committal Court. Anasema Kiingereza chake cha haya niliyoyasema, na hiki nitasema ung'eng'e kwamba under section 184 of CPA. Jaji anauliza, tunaachana na hayo kivipi? Anamjibu kuwa nilichokwambia kwa sasa ndio iwe rekodi yako na nitazungumzia kwa namna nilivyoliweka hili pingamizi. Kwa sasa tuendelee na utaratibu huo tafadhali. Wanakubaliana hapa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea anasema, naomba nianze kuweka misingi ya kisheria. Kifungu cha 261 cha CPA kinasema pale ambapo shitaka limepelekwa mahakamani dhidi ya mtu yoyote kwa kosa ambalo haliwezi kusikilizwa na mahakama chini, basi mshauri akabidhiwe. Basi mashauri ya ukabidhi committal case itafanyika katika mahakama ya huko chini. Anasema hapa hicho kifungu cha sheria kilivyoandikwa. Kwa hiyo committal proceeding ilipaswa kufanyika kwenye hiyo mahakama ya chini. Kifungu cha 184 of CPA kilichopaswa kusomwa pamoja na kifungu cha 261 nilichosema awali, ambapo kinasema hakuna kesi ya namna hii itaendelea hapa bila mtuhumiwa kuwa na committed kwenye mahakama hii ili uweze kusikilizwa. Sasa sheria inasema utaratibu wa committal lazima ufuatwe ili tuendelee vizuri hapa leo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kwa kusema Mahakama ya Rufani Tanzania inaweka msimamo wake kwenye suala haya, kesi ya Jamhuri vs Dodoli Kapufi na wenzake, Criminal Rev CAT at Mbeya. Ninayo nakala moja Niko gerezani, ukurasa wa 25 seti ya 178 of the CPA. Kwanza lazima iwe properly investigated na pia iwe duly, yaani properly in a accordance of the law. Haya masharti kwa namna ya kuifanya hiyo kesi ifike hapa kwenye mahakama hii. Je, masharti hayo ni yapi? Masharti gani hayo? Kifungu cha 262(1 cha CPA kinaweka sharti la kwanza la committal process. Kinasema kwamba pamoja na mambo mengine, sharti la kwanza unapelekwa kwenye mahakama ya eneo ulilokamatiwa. Mimi nilikamatiwa Mbinga mkoani Ruvuma. Committal proceeding zimefanyika Kisutu, Dar es Salaam, kilomita nyingi kutoka Mbinga. Sheria inasema nipelekwe nilipokamatiwa. Sharti la pili, kusomewa shtaka kifungu cha 262 (2 cha CPA na hatatakiwa asijibu. Sharti la tatu liko kwenye kifungu cha 262 (3 of CPA. Baada ya charges kusomwa, mtuhumiwa aambiwe kuwa atapaswa kujibu atakapopelekwa gerezani. Sharti la nne kwamba liko kwenye kifungu cha 262 (6 of CPA. Baada ya upelelezi kukamilika, ataandika information ya mashtaka kwa mujibu wa sheria na kuyafungia. Na sasa, waheshimiwa majaji, masharti muhimu kwa ajili ya hoja yangu ya leo lipo kwenye section ya 265 (1 ya CPA. Kifungu hicho kinasema kuahirishwa kwa kesi wakati wa komito nitaelekeza pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ndiye ambaye anaendelea kwa kuongea mpaka muda huu. Tundu Antipas Lissu anaendelea kwa kusema kifungu kinasema hicho cha 265 (1 of CPA kinasema kama kuna haja ya kuahirishwa kwa shauri, basi mahakama itaamuru mtuhumiwa apelekwe gerezani kwa siku 14. Mahakama inapaswa kusema kwa nini kesi imeahirishwa. Hili ni swali ambalo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameliacha kwa mahakama. Kila siku lazima iandikwe hivyo. Yaani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaona kila siku lazima iandikwe kuwa kesi imeahirishwa. Naomba niwapeleke sasa kwenye hizi rekodi kutoka Kisutu. Mimi nilikamatwa tarehe 9 mwezi wa 4 usiku Mbinga hadi Dar es Salaam usiku kwa usiku. Nikafika Dar es Salaam, nilifikishwa, nilipelekwa pale Shimoni Police Center. Tarehe 10 hiyo hiyo nilipelekwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusomewa hili shtaka la uhaini. Nilipelekwa gerezani Keko hiyo hiyo tarehe 10 mwezi wa 4 2025. Ilisema kesi itakuja tarehe 24 mwezi wa 4 tena. Hawa majaji hawamuingilii kabisa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, tofauti na kule Kisutu. Labda wabadilike katika eneo hili uko mbele. Hapa ni mwanaharakati Hida Newton ameendelea kwa kusema kuwa majaji bado hawajaingilia chochote, wamempa uwanda mpana sana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yeye mwenyewe aendelee kuongea. Tarehe 24 mwezi wa 4, wakati naenda Kisutu nilikuwa natokea Ukonga, sio Keko tena.
Waliahirisha kesi siku hiyo hadi tarehe 19 mwezi wa 5 kwamba upelelezi bado. Walisema upelelezi bado, ikaahirishwa mpaka tarehe 2 mwezi wa 6, na mara zote nimerudishwa gerezani, na leo ni siku ya 153 siku niko gerezani. Tarehe 16 ikaahirishwa tena, upelelezi bado ndio sababu yao. Tarehe 1 mwezi wa 7 nikapelekwa, ikahairishwa tena, mahakama ikasema tarehe 15 ikaahirishwa tena, walikuja hawajajiandaa, ndio walichosema mahakamani. Tukirudi tarehe 30 mwezi wa 7 ikahairishwa tena, na muda wote napelekwa gerezani na ninakaa na wafungwa waliohukumiwa kifungo cha kifo. Tarehe 13 mwezi wa 8 tukarudi tena Kisutu, ndio upande wa mshtakiwa wakasema wako tayari. Ikaahirishwa tena, lakini mpaka tarehe 18 mwezi wa 8 ndio mahakama ikafanya kile kinachoitwa committal hearing. Sasa majaji wamehairishwa mara 10 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4 hadi tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu. Mwangalie hiyo rekodi kuanzia tarehe 10, yote yaliyofanyika yako wapi? Kwenye hii rekodi yako wapi? Yaliyopo muhimu ni tarehe 18 mwezi wa 8 tu ndiyo nimeletwa huku Mahakama Kuu. Hayo mengine yote yako wapi? Kwa nini wanaficha ficha? Wanaficha nini? Kesi imeahirishwa zaidi ya mara 10, lakini kwenye hizi records hapo hayapo kabisa. S265 kwenye mabano moja ya CPA. Ukiahirisha hata mara moja lazima uandike sababu za kuahirisha shauri hilo. Rekodi ziko kimya, tena ukimya wa kaburini. Hazisemi chochote kuhusu haya mengine yaliyotokea huko nyuma. Mheshimiwa majaji, nawaomba niwapeleke kifungu cha 266 kwenye mabano 3 cha CPA. Kabla Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hajawapeleka majaji katika kifungu hicho cha 266 kwenye mabano 3 cha CPA, anasimama Katuga anasema, Mheshimiwa, tunaona kama mwenzetu anapewa proceeding fupi tofauti na tulizo nazo sisi. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamjibu kuwa nilichopewa ndicho hicho ndiyo ninachokisema hapa mahakamani, kuwa nimepewa nyaraka zinazoanzia tarehe 18 mwezi wa 8. Mahakama imeibuka vicheko. Jaji anasema wahudhuriaji wawe na utulivu, tafadhali majaji waandike kidogo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amewapa proceeding ambazo amepelekwa ili majaji na wao wapitie na kusoma kama kweli ziko sahihi au haziko sahihi. Kimya kimetanda hapa, hali ya hewa imeshaanza kuchafuka. Kuna wauni nafikiri walishafanya kazi yao, ngoja tuone. Huku wananchi na wadau mbalimbali ambao wamefika katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wakiwa wanacheka balaa mno. Majaji wanateta na kushauriana. Katuga yeye anazo proceeding zilizokamilika, alafu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wanampelekea gerezani proceeding ambazo hazijakamilika. Sasa tutakuwa tunaendelea kuhabarisha kile ambacho kinachoendelea Mahakama Kuu, ambayo kesi ya uhaini ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Unaweza kutuandikia kupitia comment section. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.